Sakata la kukatika umeme katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa siku 5 kwa shirika la umeme TANESCO pamoja na Songas kuhakikisha wanakamilisha mchakato wa ukarabati wa mitambo yao. Waziri Kalemani ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya ukaguzi wa mitambo ya Songas.
Nikirudia maneno ni yale yale, ndani ya siku 5. Sitaki nisikie Mtanzania analalamika huko, kakatiwa umeme, kazimiwa umeme, na wengi wanalalamika kwa sasa kwa sababu ya haya matengenezo. Nataka kuona matengenezo yote ndani ya siku 5 yamekamilika, na Watanzania waache kupiga kelele kwa sababu wanakereka na matengenezo haya. Kwa niwasihi Watanzania, siku 5 ni matumaini yangu mtamaliza. Lakini ninyi mfanye kazi, ikibidi siku chache ni vizuri zaidi, ili muweze kufanya maboresho madogo madogo ndani ya hizo siku 5. Sasa hapa sitaki kuuliza swali.
Na ile kazi inaendelea. Sasa kazi hiyo imesababisha kituo cha Songas kupata gesi pungufu, na hiyo gesi pungufu imepatikana kwa kutumia gesi ya kupitia bomba la TPDC ambayo inaweza kufua pale megawati 115 tu. Pamoja na hali hiyo ya kurekebisha bomba la gesi, imetokea wakati ambapo hata sisi TANESCO tumekuwa na mitambo ambayo tunaifanyia matengenezo, mitambo ambayo ilipata uharibifu wa dharura na tunaendelea na kazi ile ya kutengeneza. Lakini vile vile tuna mitambo yetu kule Kihansi ambayo inatumia maji. Kumekuwa kidogo na mapungufu ya mtiririko wa maji kwenye mitambo ya Kihansi.